Oscar, kabla hatujatazama mchezo huu Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi, tumepata kuona Simba Sports Club sasa hivi mechi zote hizi ambazo imecheza hapa karibuni imefanya vizuri sana, na tumepata kugundua au tumepata kujua kwamba Simba Sports Club sasa hivi ni timu ambayo iko vizuri na inafanya vizuri kuliko timu nyingine yote hapa Tanzania. Hilo naweza nikasema kwa upande wangu mimi nakubaliana nalo, lakini sijajua kwa wewe upande wako wewe Oscar kama unakubaliana nalo. Lakini tukitazama michezo ya hapa karibuni ambayo amecheza Simba Sports Club na timu ya CSS Sfaxien ambayo ilikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho, tulipata kuona mpira uliocheza katika mchezo ule. Walicheza mpira mzuri sana na moja kwa moja kila mchezo ambao wanacheza Simba Sports Club unaona kabisa wana recover na kurudi katika hali yao ambayo ilikuwepo zamani. Ile Simba ambayo ilikuwa inajulikana na kupendwa na mashabiki, kusifika, ndivyo inavyorudi sasa katika kila mchezo ambapo wanacheza Simba Sports Club. Unapata kuona kabisa kweli hapa kuna kitu ambacho Simba Sports Club wamekitengeneza na kuna kitu ambacho kinazidi kukua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na kingine pia tukitazama mchezo wake wa mwisho ambao wamecheza hapa juzi, tumepata kuona kwamba walicheza vizuri na waliperform vizuri kabisa na wakaweza kupata alama tatu muhimu. Lakini vile vile mchezo huu ambao wanaenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar ni mchezo ambao ni rahisi pia kupata matokeo, japokuwa Kagera Sugar si timu kwamba ambayo itaweza kuisumbua sana Simba Sports Club kihivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba Simba Sports Club wako vizuri na Kagera Sugar wako vizuri, lakini hawawezi wakaweka bato na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa hiyo Oscar, mimi nafahamu kwamba Simba Sports Club sasa hivi iko vizuri na iko bora na ina kikosi bora kweli kweli, lakini hata vile vile kocha ambaye wameweza kumpata ni kocha ambaye ni bora. Alikuwa hajapata muda tu, lakini unaona wewe mwenyewe siku zinavyozidi kwenda, anavyozidi kupata muda na kuwazoea wachezaji na wachezaji kumzoea kocha, basi unaona mambo yanazidi kubadilika. Lakini vile vile utapata kuona mlinda mlango wao Pimpin Kamara anavyowasaidia sana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika kila mechi. Kwa hiyo Simba Sports Club ina kikosi bora. Simba Sports Club sasa hivi iko vizuri na jinsi siku zinavyozidi kwenda basi itarudi kurecover na kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo tunapoiongelea Simba Sports Club, kabla ya kuanza kuchambua mchezo ambao inaenda kucheza, tujue kwamba tunaiongelea timu ya aina gani, tunaongelea timu kubwa Tanzania, tunaongelea timu ambayo ina uwezo mkubwa Tanzania, lakini vile hata nje ya Tanzania, lakini vile tunaongelea timu ambayo imeshashinda makombe mingi na mengi na timu ambayo ina uwezo mkubwa na ina nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda katika kila mchezo ambao uko mbele yake. Lakini vile tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi katika mashindano ya kimataifa ni ya kombe la shirikisho barani Afrika, mpaka sasa hivi yenyewe ina pointi 6 na ikibakiza michezo mitatu tu. Na michezo hiyo mitatu wana uwezo wa kuweza kushinda, kama hii mingine wameshinda vizuri, lakini hata huu mwingine ambao walishindwa ni uzembe tu wa wachezaji, lakini kwamba hii mingine iliyobaki wana uwezo wakaweza kushinda, na kama watashinda michezo miwili tu basi wana nafasi ya kuvuka katika hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini vile vile tunafahamu kwamba Simba Sports Club katika ligi ya NBC ya Tanzania bara hapa yeye ni nafasi ya pili, ipo katika nafasi ya pili, huku watani wao wa jadi yani Young Africans wenyewe katika nafasi ya tatu wakiwa wamepishana takriban kama pointi 1. Kwa hiyo kama atashinda leo basi watakuwa wamepishana pointi takriban 4. Kwa hiyo naona kwamba Simba Sports Club anaifukuzia Azam. Azam wenyewe ikiwa shamaliza mechi zake 15 za mzunguko wa kwanza, huku akisubiria mzunguko wa pili, huku Simba Sports Club naye akicheza mechi hii itakuwa ibaki kama mechi moja hivi na kidogo, mechi moja ya mbili ikuweza kumaliza mzunguko. Kwa hiyo huenda kawa anaongoza ligi kama kawaida, kwa sababu tunaona kwamba mwendo wake ni mzuri, na mchezo huu wa leo utakuwa ni mchezo ambao uhakika wa kushinda ataweza kuwa nao. Sasa tukiweza kutazama, tukiachana na hayo, tukiweza kutazama kikosi ambacho Fadlu Davis ameweza kukipanga leo, lakini vile vile tukiweza kutazama kikosi na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, moja kwa moja tunafahamu kwamba Simba Sports Club katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar asilimia za kushinda zipo takribani 90. Tunafahamu kwamba Kagera Sugar sasa hivi hana mwendelezo mzuri, na ukiangalia katika ligi yuko nyuma kabisa, na Simba Sports Club ana mwendelezo mzuri na ana nafasi nzuri sana za kuweza kushinda katika kila mchezo ambao yuko mbele yake. Na mchezo huu ni mchezo ambao Kocha Fadlu Davis anauhitaji sana ili kuweza kusogea katika ligi. Yeye na Azam wamepishana pointi takriban ngapi? Mbili tu. Azam ana pointi 33, Simba Sports Club ana pointi 31. Kwa hiyo mchezo huu Simba anauhitaji sana ili kuweza kurudi kileleni, awe na pointi 34, watakuwa wamepishana pointi moja na Azam Football Club ili aweze kuzidi kuvuka gap, kumpisha Young Africans kuweza kumwacha nyuma. Kwa hiyo Simba Sports Club mchezo huu anauhitaji sana, na tukiangalia ubora wa kikosi chake, Simba Sports Club ana kikosi bora kuliko Kagera Sugar, na kikosi chake kama kocha Fadlu ataweza kukipanga vizuri katika mchezo ulioweza kumalizika, basi kuweza kupata matokeo kwa haraka ni kitu cha kawaida sana, lakini vile vile kuweza kushinda ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu sasa hivi Simba wana mwendelezo mzuri na kila wanavyocheza wanazidi kurecover na kuzidi kuwa sawa na kuweza kuacha yale mapungufu walionayo na kuzidi kuperform vizuri na kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kushinda katika kila mchezo ambao unakuwa huko mbele yake. Lakini vile vile tukiweza kutazama Kagera Sugar, Kagera Sugar hana mwendelezo mzuri, lakini vile vile kikosi chake sasa hivi ukiangalia michezo mingi wachezaji wao wanakuwa hawana maelewano. Yaani wanacheza ni mradi wacheze na wamalize mchezo. Yaani hakuna maelewano, lakini kikubwa sana wakionekana wanahitaji tu wasiweze kuondoka katika ligi. Lakini ukiangalia maelewano sasa hivi katika timu ya Kagera Sugar na wachezaji, yani wachezaji hawana maelewano, lakini vile vile michezo yao mingi imekuwa wakidraw na kuweza kufungwa, wakidraw na kuweza kufungwa. Kwa hiyo kwa ubora wa kikosi cha Kagera Sugar hakiwezi kulinganishwa na ubora wa kikosi cha Simba Sports Club, na hatuwezi kusema kwamba Kagera Sugar ana uwezo wa kuweka bato na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Simba Sports Club wako vizuri, na katika mchezo huu wa leo kocha Fadlu ameweza kupanga kikosi cha kibabe kweli kweli, na kikosi ambacho kinaweza kikamletea matokeo kwa haraka zaidi, kwa sababu tunaona hata vile vile tayari huwa anazidi kuweka assist za kutosha, lakini vile vile anazidi kujiongezea magoli pamoja na wachezaji wengine wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Oscar, tukusikilize na wewe kuhusiana na kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi pamoja na Kagera Sugar, unasema kitu gani kuhusiana na kikosi hichi?